Na Mwana Sport na Mwana Steam TV, karibu ndani ya Steam Sport. Hapa ndipo mahali pekee ambapo tunakwenda kujuzana mambo mbalimbali ya kimichezo yanayojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ni michuano ya Mapinduzi Cup ambayo imeshaanza kutimua vumbi huko visiwani Zanzibar, na sasa mabingwa wa Tanzania bara Yanga inakwenda kucheza mchezo wake wa kwanza dhidi ya timu ya Jamhuri ya kule visiwani Zanzibar. Hapa tunakwenda kuangalia mchezo huu utakuwa ni mchezo wa aina gani baina ya Dar es Salaam Young Africa na Jamhuri ya kutokea kule visiwani Zanzibar. Itakuwaje mchezo huu? Lakini ikumbukwe kuwa baadhi ya wachezaji ambao wanaunda timu hii ya Dar es Salaam Young Africa wameshaitwa katika vikosi vya timu vya taifa kwa ajili ya kuweza kujiandaa na michuano ya AFCON ambayo inataraji kuanza mapema mwezi Januari 2024 nchini Ivory Coast. Hapa tunakwenda kuangalia mchezo huu wa Yanga pamoja na Jamhuri. Tunataraji kwenda kuona mchezo wa aina gani ndani ya Steam TV na mchambuzi wako wa soka Steven Mapunda kutoka hapa Steam TV. Basi kama utakuwa ni mara yako ya kwanza kuweza kuingia katika ukurasa wetu, tukuombe uweze kusubscribe kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem ambazo zitakuwa zikijiri za kimichezo ndani ya Steam TV. Bila kusahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kupamba warembo kwa style tofauti tofauti za nywele. Wanaseti nywele kwa style tofauti tofauti, wanasuka misuko ya aina mbalimbali, wanapaka makeup and simple makeup na kupamba maharusi kwa gharama nafuu kabisa. Na kubwa zaidi, wanatoa elimu ya urembo kwa ada nafuu kabisa, kozi fupi ya miezi 3 kwa ada nafuu kabisa. Wanapatikana Kimara Stopover, karibu na serikali ya mtaa wa Kimara Stopover. Fika Kimara Stopover, ulizia serikali ya mtaa wa Stopover katika jengo la Kapinga floor ya chini, utakuta Jema House of Beauty hapo wakiwa wanatoa huduma. Kwa maelezo zaidi unaweza kuwapigia kupitia nambari 0656 52 70 58. Kwa kupiga namba hii basi unakwenda kuwapata moja kwa moja Jema House of Beauty, ambao Jema House of Beauty wanakuambia your beauty is our duty. Basi karibu waweze kukuhudumia. Basi moja kwa moja tuende tukaiangaze mechi hii ambayo itachezwa majira ya saa 2:15 usiku kwa saa za Afrika Mashariki, na pia mchezo huu utafanyika katika visiwa vya Zanzibar. Ukiangalia mchezo huu kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa, unakwenda kuwa ni mchezo wenye sura tofauti kidogo kwa sababu ni michuano ambayo kwa mara ya kwanza Miguel Gamondi anakwenda kushiriki michuano hii kwa mara ya kwanza, anaingia katika ardhi ya Zanzibar katika hali ya kimashindano na kwenda kucheza. Kwa hiyo tunategemea kwenda kuona taswira tofauti kabisa na approach ya tofauti kabisa. Kwa hiyo kwa sababu hizo Master Gamondi tunatamani kwenda kuona anaweza kwenda kucheza namna gani akiwa na timu nje ya Dar es Salaam kwa michezo zaidi ya mitatu, anakwenda kucheza mechi za namna gani. Lakini pia kingine ambacho kinahanikiza mechi hii ni kutokana na wachezaji baadhi kuweza kutokuwa sehemu ya kikosi kuitwa katika timu zao za taifa. Wachezaji kama wakina Didi Diarra, wachezaji kama wakina Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Bacca na wachezaji wengineo ambao wameitwa kwenye vikosi vyao vya timu za taifa ambapo wanatokea. Kwa hiyo inaonekana kabisa kutakuwa na rotation ya wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi basi kuweza kupata nafasi ya kuweza kucheza katika michezo mingine. Kwa hiyo kwa staili hii basi inawezekana ikaja kuleta ubora zaidi kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa au ikaleta taswira tofauti katika timu ya Dar es Salaam Young Africa. Tunaona kabisa kwa sasa Gift Fred ambaye ni beki ambaye alikuwa hapati nafasi mbele ya Dickson Job pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto na Ibrahim Bacca. Kwa sasa inaonekana kabisa nafasi yake ya kucheza itakuwa ni first priority kwa Master Gamondi, na hapa itakuwa ni sehemu yake yeye kwenda kudhihirisha uimara na ubora aliyokuwa nao katika kulisakata kabumbu, kwa maana kwamba Hapo nyuma imekuwa ngumu sana kuweza kupenya katika kikosi cha kwanza kutokana na uwepo wa mabeki wa kutumainiwa ambao ni Ibrahim Bacca, Dickson Job pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa hiyo kwa kuto kuwepo katika sehemu ya kikosi cha Zanzibar kwa watu hawa ambao ni mihimili ya timu, basi Gift Fred ni sehemu yake aweza kuonyesha ili aweze kupenya na kuweza kuondoka katika kikombe cha kusema kwamba tuachane naye huyu mpaka msimu ujao. Basi kitu kingine ambacho kimekuwa ni kitamu zaidi, ukiangalia kwa mfano kama kwa fullback wa Yanga, fullback namba 2 wa kutumainiwa beki Yao Kouassi anayeshika nafasi ya pili kwa assist katika ligi kuu bara nyuma ya Kipre Junior wa Azam. Kwa sasa anatamani kufanya makubwa zaidi ndani ya ligi ya Tanzania bara na klabu ya Yanga, lakini ninaamini kabisa katika michuano hii ya Mapinduzi Cup itakuwa ni sehemu ya Kibwana Shomari pia kuwa sehemu ya kuonyesha kile ambacho Mungu ameweza kumpa na kuweza kumfanya aweze kupenya katika kikosi pale ambapo inaonekana Yao Kouassi anapata changamoto yoyote, either ya kudrop kiwango au kupata majeraha ama katika hali ya kupumzishwa, basi anapopewa nafasi Kibwana Shomari aweze ku approve right watu kwamba bado yupo sehemu nzuri na kuweza kucheza kama vile alivyocheza dhidi ya Tabora. Tuliona alicheza vizuri, alikaba vizuri, alipandisha timu vizuri. Kwa hiyo tunaona hata katika visiwa vya Zanzibar pia kuna kushaini kwa upande wa Kibwana Shomari. Lakini pia katika eneo lingine ukiangalia eneo la katikati, mwalimu amekuwa akimtumia zaidi Mudathiri Yahya Basi, akimtumia zaidi Khalid Aucho, lakini kwa sasa tunategemea kabisa katika eneo hili kwenda kutumika mtu kama Jonas Gerard Mkude ambaye ni mchezaji mwenye profile kubwa kwa wachezaji wazawa, lakini pia ni mchezaji ambaye hajapata nafasi ya kutosha katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africa katika msimu huu. Kwa hiyo tunatamani kuona katika michuano hii Jonas Gerard Mkude akienda kuchukua nafasi na kuweza kuonyesha kile ambacho mguuni mwake bado kimesalia na kuweza kuleta faida kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa. Kwa hiyo sio mchezo rahisi kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa na wala kutokana na vita iliyopo ndani ya Dar es Salaam Young Africa tunategemea kabisa kuweza kuona mpira mzuri kabisa. Tunakumbuka pia hata rais wa Dar es Salaam Young Africa Engineer Hersi Said aliwahi kusema kuwa kwa sasa wachezaji ndio wanatamani kuwa sehemu ya Dar es Salaam Young Africa na sio Dar es Salaam Young Africa kutamani mchezaji. Na hiyo yote inatokana na kwamba uwekezaji, lakini pia miundombinu ya ndani ya klabu, lakini pia hata pia aina ya matokeo timu ambayo inapata na mafanikio ambayo inapata. Kwa kila mchezaji anatamani kuja kucheza timu ambayo yenye mafanikio. Kwa na hata aliyepo ndani ya kikosi sidhani kama atakuwa sehemu ya kutamani kutoka ndani ya kikosi, zaidi atataka atamani ili aweze kuingia katika kikosi cha kwanza na kuweza kupatiwa nafasi ya kucheza kwa muda wa kutosha zaidi. Kwa hiyo katika eneo hilo Kibwana Shomari tunaamini kabisa atakuwa ni sehemu ya mabeki ambao watakwenda kuonyesha kile ambacho wanacho miguuni mwao pamoja na Jonas Gerard Mkude. Lakini pia ukiangalia kuna huyu Shahani Ibrahim ambaye mchezaji aliyesajiliwa kutoka visiwa vya Zanzibar. Hii itakuwa ni sehemu yake pia ya kwenda kuonyesha kwamba wananchi, mimi kitu kipo mguuni na mpaka nimekuja kuaminiwa na kuweza kuingia katika squad ya mabingwa wa Tanzania bara. Kwa hiyo pia itakuwa ni sehemu yake pia ya kwenda kuwaonyesha watu akiwa katika ardhi ya nyumbani kitu gani ambacho anakwenda kukionyesha katika miguu yake. Na upande wa golini tulizoea kumuona Didi Diarra, na katika siku za hivi karibuni mbadala wa Diarra alikuwa Metacha Mnata, lakini katika michuano hii ya Zanzibar tunataraji kumuona Aboutwalib Mshery ambaye anaweza kukaa katika mlingoti, na katika hilo hakuna asiyepinga uwezo wa Aboutwalib Mshery. Amekuwa ni mwanafunzi mzuri sana wa Diarra na mara nyingi sana amekuwa akikiri hadharani kuwa yupo katika tuition ya kuweza kujifunza mambo mengi kutoka kwa Didi Diarra. Kwa hiyo ninategemea kabisa kuona ni namna gani akisimama katika milingoti na kuweza kuapply kile ambacho mara nyingi amekuwa akikaa na daftari nje na kuweza kuandika mwandiko mzuri unayemuhusu Didi Diarra. Kwa hiyo tunaona kabisa kuwa kwa Aboutwalib Mshery basi mambo yanaweza yakawa mazuri zaidi kwa upande wake. Lakini pia ukiangalia mtu kama Zawadi Mauya ambaye pia amekuwa akiingia na kutoka katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, basi hapa ni sehemu ya yeye kuweza kuonyesha zaidi. Na pia ukija kumwangalia mtu kama Farid Mussa Maliki ambaye pia ameanza kupata nafasi katika mechi mbili za mwishoni na ameweza kuonyesha kiwango cha hali ya juu. Kwa hiyo tunataraji kwenda kuona akiwa anakwenda kuwa sehemu ya kikosi ambacho ni tegemezi katika michuano hii ya Mapinduzi Cup. Lakini pia kuna mchezaji mwingine Dennis Nkane, hii ni sehemu yake aweza kuonyesha kwamba ni namna gani anaweza kuwa sehemu ya kuokoa jahazi la wananchi. Lakini pia kuna Hafiz Konkoni ambaye amekuwa akiwa katika hali ya utata na watu wengi wakiwa bado hawajakielewa kipaji chake, hawajaelewa mchango wake ndani ya Dar es Salaam Young Africa kwa kipindi hiki, kwamba hapo Dar es Salaam Young Africa inamkosa Stephane Aziz Ki ambaye ni kinara wa magoli ndani ya Dar es Salaam Young Africa. Basi Hafiz Konkoni inatakiwa wa prove what right kupitia michuano hii kwamba anastahili kuweza kusalia ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa kama central forward. Kwa hiyo hii ndio michuano pekee ambayo itakwenda kufanya aweze kusalia kwenye timu hii au aweze kuondoshwa katika dirisha hili dogo. Kwa hiyo kwa kifupi kitu ambacho unaweza ukasema, unaweza ukaona kabisa kwamba Dar es Salaam Young Africa katika michuano hii ya Mapinduzi Cup imekuwa ni sehemu ya kuweza kucheki kwamba namna gani wanaweza wakasalia na wachezaji ambao wataenda nao hadi dirisha kubwa au wanaweza wakaachana nao. Mfano kama unavyomzungumzia Jizidu Kapeli Morocco, mbali ya mambo makubwa ambayo ameyafanya katika misimu miwili ndani ya Dar es Salaam Young Africa, lakini kwa sasa tunaona hapati nafasi ya moja kwa moja ndani ya kikosi. Lakini kwenye michuano hii ya Zanzibar ninaamini kabisa atakuwa ni sehemu ya kuweza kuaminiwa na kuweza kuonyesha kile ambacho kimesalia katika miguu yake. Skudu Makudubela, huyu ball dancer tunataraji kwenda kuona pia akipatiwa nafasi katika michuano hii. Kwa hiyo still unaona kabisa kwamba ukimchukua Morocco, ukimchukua Skudu, ukimchukua Dennis Nkane, ukimchukua Farid Mussa Maliki, unaona kabisa bado pia kuna winga ambao wapo, yote akipewa nafasi ana wasiwasi aliyepo nje anaweza akachukua nafasi yake. Kwa hiyo tunaona kabisa kutokuwa na ushindani wa namba wa hali ya juu kati ya hawa wachezaji ambao wamesalia katika kikosi hiki na kuweza kuipeperusha bendera ya Dar es Salaam Young Africa katika michuano hii ya Mapinduzi Cup. Lakini yote katika yote, Jamhuri inatakiwa siku ya leo waweze kucheza kwa kuiheshimu Dar es Salaam Young Africa, wasicheze kwa kuweza kupishana nao, wacheze zaidi katika mstari wa chini, kwa maana ya kwamba wawe compact katika kujilinda na compact katika kushambulia, na wewe watu ambao wanacheza kwa nidhamu kubwa. Lakini kama wakicheza kwa kupishana na Dar es Salaam Young Africa, basi huenda leo ikawa ni mechi ya kwanza ya kwenda kushuhudia mnara wa 5G, kwa sababu tumeona toka michuano ianze tumewashuhudia Singida wakiweza kuibuka na ushindi wa magoli 4-1. Sasa inawezekana wananchi wakaja kufanya mnara ukawa mbaya zaidi na ukaweza mnara ukawa wa kutisha zaidi kwa wengine kama Jamhuri hawatowaheshimu Dar es Salaam Young Africa katika mchezo wa leo ambao unakwenda kuchezwa katika visiwa vya Zanzibar. Basi hadi kufikia hapo ningeomba tuweze kuishia hapo. Muda wote ulikuwa nami Steven Mapunda kutoka hapa Steam TV katika meza ya uchambuzi. Basi kama utakuwa bado hauja subscribe, ni kuombe uweze kufanya hivyo. Bonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zitakuwa zikijiri ndani ya Steam TV. Katika meza ya uhariri utamkuta Damian Mapunda. Hadi wakati mwingine, asante sana.
Tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya mambo ya upambaji kwa maharusi, pia kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wanaseti nywele kwa staili tofauti tofauti, lakini pia wanatoa darasa kwa ajili ya kuweza kujifunza wale wanaopenda kujifunza urembo. Wale ambao wamemaliza kidato cha nne na bado hawajajua wapi waelekee, usikate tamaa. Basi ipo Jema House of Beauty ambayo inatoa kozi za miezi mitatu mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu kabisa na serikali ya mtaa, jengo la Kapinga. Ukifika tu Kimara Stopover karibu na stendi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika kwenye jengo la Kapinga, katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty, wapo mkabala pamoja na serikali ya mtaa wa.